La pili, tukio hili la Ghadiri kuitwa ni Eid al-Ghadir katika turathi yetu sisi watu wa tariqa masufi lipo hapa na kitabu kinaitwa As-Siddiq al-Akbar wal-Imam al-Abar Ali ibn Abi Talib alayhi salam cha al-Allama al-Habib Abi Bakr al-Adani al-mashhur mufakkir al-Islam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na rududi za kielimu kwa ajili ya kubainisha upotoshaji wa watu wanaoipotosha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa malengo ya kuwatoa watu katika njia ya sawasawa na kuwaingiza katika njia isiyokuwa ya sawasawa. Ima wanayafanya hayo kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia au wanayafanya hayo kwa sababu ya ujinga na kutokujua. Lakini jambo la msingi ambalo kwamba watu wote wanatakiwa walitambue, hasa hasa wale watu ambao hawajasoma dini, wanatakiwa watambue kwamba rududi za kielimu, kuwajibu watu wanaopotosha, ni jambo la msingi. Yani huu ni msingi katika dini, yani ni jambo ambalo kwamba lazima liwepo katika dini hii. Na lau kama jambo hili lisingalikuwepo, basi dini hii ingekuwa imepotea na ingekuwa ishaharibika dini hii, kwa sababu maadui wanaoichukia dini hii ni wengi sana, na wamejitokeza maadui wanaoichukia dini hii na kuipiga vita wamejitokeza tokea zama za maswahaba, tokea zama za tabi'in mpaka zama za maulamaa katikati. Kwa hiyo lau kama wangekuwa watu wanakwenda kama wanavyotaka watu wengi wasiojitambua leo hii kwamba watu wanyamaze, haya mambo ya rududi kujibizana ni mambo ya kutafuta umaarufu tu. Kama ingekuwa watu wanakwenda hivi tokea zama za masahaba, zama za tabi'in, zama za maimamu, wallahi dini hii ingekuwa imepotea. Nikisema hivi, watu ambao wamesoma historia ya Uislamu tokea amefariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, bila shaka watakuwa wameelewa kile ambacho kwamba nimekizungumza. Ni nani ambaye kwamba amesoma vizuri kabisa historia ya Uislamu akaitambua vizuri? Ni nani ambaye amesoma vizuri asiyefahamu kwamba waliingia watu wanaitwa zanadiqa katika zama zilizopita, ambao malengo yao ilikuwa ni kutaka kupotosha na kuharibu mafunzo ya Uislamu ili waingize katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo hayapo wameyatunga wao. Wakaingia watu ambao ni watungaji wa hadithi, wadhaun. Nani asiyelijua hili? Sasa lau kama wanachuoni masahaba wangekuwa na ufahamu mbovu ambao wako nao watu wasiojitambua kwamba haya mambo ya rududi bwana, kutafuta umaarufu bwana, watu wanyamaze tu, ingekuwa watu wanakwenda hivi, dini hii ingeharibika. Kwa hiyo narudia tena kusema watu wasiosoma dini wanatakiwa watambue kwamba suala la kujibizana na kuwaweka sawa watu waliokosea, waliopotosha ni jambo la msingi kabisa katika dini hii. Tumeelewana? Hili lazima watu walitambue, hasa hasa katika zama hizi Zama zetu hizi za utandawazi na teknolojia ni jambo la muhimu sana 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 kuwajibu na kuwaweka sawa watu wanaoipotosha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukiendelea katika suala hilo, tunamweka sawa au tunamjibu kijana Shafi ba Salim, mshia aliyejificha katika kivuli cha Ahli Sunnati wal Jamaa. Huyu kijana ni mshia bila shaka yoyote, amejificha katika kivuli cha Ahli Sunnati wal Jamaa, na anachokifanya huyu kijana ni kile kitu ambacho kinajulikana kabisa katika misingi ya dini yao ya Ushia kinachoitwa taqiya. Anafanya taqiya. Taqiya maana yake kwa mashia ni kudhihirisha kinyume na uhalisia wao, hasa wanapochanganyika na jamii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wanafundishana wao katika misingi yao ya dini yao ya Ushia, wafiche uhalisia wao na wadhihirishe kinyume na uhalisia wao, wajidhihirishe kwamba wao sio mashia, wao ni masunni, ili iwe rahisi kuwachota na kuwatoa Ahlus Sunnati wal Jamaa kwenye sunna, kuwaingiza katika ushia. Ndicho ambacho anakifanya huyu kijana, lakini huyu ni Shia bila shaka yoyote. Sasa huyu kijana alikwenda, sio alialikwa, alikwenda. Kijana huyu alikwenda katika sherehe yao au katika sikukuu yao ya Kishia inayojulikana kama Eidul Ghadir, Idi ya Ghadir Khum. Alikwenda huyu kijana, sababu yeye ni mshia, lazima aende huko. Alikwenda. Kwa hiyo alipofika mahali hapo, wakajifanya wanampa maiki azungumze na kujionesha kwamba yeye ni shekhe wa Kisunni ambaye amealikwa kwenye idi hiyo ya kizushi. Tumeelewana? Yaani mtaona kwamba malengo ya huyu kijana ni kuwaghuri na kuwadanganya watu wajinga katika dini hii wasiotambua misingi ya dini, waone kwamba kumbe hakuna neno bwana. Subhanallah. Kwa hiyo akazungumza yule kijana pale, ajionesha kwamba yeye ni shekhe wa Ahli Sunna, amealikwa kwenye idi hiyo na yeye ameitika wito huo, na akazungumza pale akasema, naweza nikaulizwa, naweza mtu akauliza kwamba wewe shekhe wa Ahli Sunna, sasa haya mambo ya Ghadir yanahusiana nini? Yani unakuja hapa kwa nini wakati wewe ni shekhe wa Ahli Sunna?
Nukta ya kwanza, tupo katika Eidul Ghadir, na mimi kama shekhe wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, yani natoka katika madrasa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, lakini ikiwa ni miongoni mwa watu wa tariqa, kuna kitu nisipokisema nafikiri itakuwa sijatendea haki na sijatendea haki watu ambao kwamba wanaotufuatilia. Mtu atajiuliza, leo Shafi umealikwa katika Eidul Ghadir, unaenda katika Eidul Ghadir, wewe ni msunni, kuna alaka gani baina yako wewe na yale yanayofanyika pale?
Huyu kijana akazungumza baada ya hapo kwamba kuna sababu mbili, kuna sababu mbili za yeye kwenda katika idi hiyo ya kizushi. Akataja hizo sababu mbili. Lakini kwanza sisi hatuwezi kushangaa kwa nyinyi mashia, hatuwezi kushangaa juu ya hilo, hatuwezi kushangaa juu ya hilo.
Hatushangai kwenu nyinyi kuzusha ibada, kuzusha idi, kuzusha sikukuu. Hatushangai katika hilo. Ikiwa mashehe zenu nyinyi wa Kishia wanaalikwa kwenye sikukuu za Kikristo, kwenye sikukuu za makafiri, na wanakwenda na wanazungumza pale, wanatoa mkono, wanatoa mkono si wa Christmas. Ikiwa hilo mwalifanya, tutashangaa hili la kuzusha idi mkainasibisha na Uislamu hali ya kuwa haipo. Hatuwezi kushangaa katika hilo, hatuwezi kushangaa katika hilo. Shekhe wenu Shekhe Jalala kila mwaka anaonekana anaalikwa kwenye sikukuu za makafiri na anakwenda, anatoa, anazungumza pale na kadha, anatoa zawadi.
Tukienzi amani tutakuwa tumemuenzi Yesu Kristo.
Askofu Banza Suleiman amepongeza kwa hatua iliyochukuliwa na kiongozi huyo Hauza Imamu Sadiki kwa kuona umuhimu wa kuwaleta wanadamu pamoja katika sikukuu hii ya Krismasi.
Kama mnayafanya hayo, tutashangaa jambo hili la kuzusha kwenu ya Idi mkainasibisha na dini hali ya kuwa sio kweli, hali ya kuwa haipo. Hatuwezi kushangaa katika hilo. Sasa huyu kijana akazungumza pale akasema sababu ya kwanza ya wao kusherehekea hiyo Idi ni kwa sababu kuna hadithi inayojulikana kama hadithi ya Ghadir Khum. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba kuna tukio la Ghadir Khum, na hadithi hii hata wanachuoni wa Ahli Sunna wameisahihisha kama vile Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na wengineo katika maulama.
Nitajibu kwa nukta mbili tu ili ni keti. Awalan, hadithu al-Ghadir ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu. Hadha alhadithu sahihun bima'yari ahli sunnah wal jamaa. Hadithi hii ni sahihi kwa vipimo vya ahli sunnati wal jamaa. Bali katika waliosahihisha hadithi hii ni Albani, maana kuna watu huwa hawaridhiki mpaka waambie Albani amesahihisha. Hilo la kwanza.
Sasa katika hili sisi hatupingani, kwani uliambiwa kwamba sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa tunaikataa hadithi ya Ghadir Khum? Nani alikwambia kwamba Ahlu Sunna wanaipinga hadithi hiyo, wanaikataa hadithi hiyo? Hakuna anaipinga hadithi hiyo wala hakuna anayeikataa hadithi hiyo, isipokuwa tunachokipinga Ahlu Sunnati wal Jamaa ni kile mnachodai nyinyi kwamba eti kupitia hadithi hiyo ya Ghadir Khum, ambalo ni tukio lililofanyika katika eneo la Ghadir Khum, kwamba aliteuliwa Ali bin Abi Talib awe ni khalifa katika eneo hilo. Hiki ndicho ambacho tunakipinga, kwa sababu hicho kitu hakipo, hakimo ndani ya hadithi hiyo, na huu ni ushahidi tosha kabisa wa kuonesha wazi kwamba wewe Shafi ba Salim, wewe ni Shiiyun ithna ashariyun, wewe ni mshia bwana, rafidhiyun ithna ashari. Acha kujificha ficha, jiweke wazi tu bwana, usifanye taqiya, usifanye taqiya. Kwa hiyo bila shaka unatudhihirishia na kuwadhihirishia watu wasiojua wewe ni mshia ithna ashari, kwa sababu mashia wanaamini kwamba hadithi ya Ghadir Khum, tukio hilo au hadithi hiyo eti ni dalili ya kwamba Ali bin Abi Talib ndiye aliyeteuliwa kuwa khalifa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio Abu Bakar wala sio Umar wala sio Uthman. Kwa hiyo ni mshia bwana, ajificha ficha nini bwana? Sasa kitu hicho ndicho kinachokufanyeni nyinyi mashia mkazusha hiyo inayoitwa Idi ya Ghadir Khum, kwa sababu mnaitakidi itikadi mbovu potofu kwamba Hadithi ya Ghadir Khum kwamba Mtume alipofika hapo Ghadiri, aliposema man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, maana yake alimteua na kutangaza kabisa, kuutangazia umma kwamba huyu Ali ndio khalifa. Ni itikadi yenu nyinyi katika hadithi hii, hali ya kuwa hadithi hii haizungumzii suala la uteuzi. Kwa hiyo unatuwekea wazi na kuwawekea wazi na kuwabainishia watu wasiojua kwamba wewe ni mshia original kabisa, ila umejificha kwenye kivuli cha ahli sunna wal jamaa. Sasa hilo halitokufaa chochote. Kama utafanikiwa kujificha hapa duniani, basi kesho akhera hutojificha bwana. Siku ya Kiyama ni yauma tubila sarair, ni siku ambayo zitawekwa wazi siri kabisa mbele ya watu. Acha kuwadanganya na kuwazuga watu wasiojitambua ili uwachote kuwaingiza kwenye ushia. Hili halitokufaa, kesho utakwenda kujutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi ya Ghadir Khum ni hadithi ambayo ni sahihi bila shaka yoyote, hakuna anaipinga hadithi hiyo, sawa, katika sisi ahlu sunna, isipokuwa kile kilichotokea baina ya ahli ilmi katika ikhtilaf juu ya usahihi wa baadhi ya riwaya katika hadithi ya Ghadir Khum. Sasa je, ni kweli ndani ya hadithi ya Ghadir Khum kuna hilo ambalo kwamba ninyi limepelekea mkazusha hiyo Idi ya Ghadiri, kwamba eti ilikuwa ni siku ya kuteuliwa Ali bin Abi Talib katika eneo la Ghadir Khum? Jawabu, hakuna ndani ya hadithi hiyo, hakuna bwana. Na ndiyo maana kitu hicho Ali bin Abi Talib hakitambui. Ali hatambui kwamba eti siku ya Ghadiri aliteuliwa yeye ndo atakuwa khalifa baada ya kufariki Mtume. Hatambui swala hilo Ali bin Abi Talib, hatambui swala hilo Al-Hasan, hatambui swala hilo Al-Husayn, hatambui swala hilo Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, hatambui swala hilo Muhammad al-Baqir, hatambui swala hilo Jaafar as-Sadiq, hatambui swala hilo Musa al-Kadhim. Au maimamu wenu 12 hawatambui kitu hicho. Kitu hicho mmekuja kukizusha ninyi Mashia. Lakini Ahlul Baiti wote kuanzia Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ardahu mpaka Ali al-Hadi, wote wamekubaliana kuto kukitambua kitu hicho, bali wamekubaliana kwamba aliyestahiki kuwa khalifa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda. Haya yapo katika vitabu vya Ahlus Sunna na yapo katika vitabu vyenu Mashia. Bali wameeleza wazi, Ali bin Abi Talib aeleza wazi kwamba hajateuliwa, mastakhlafa Rasulullah. Anaambiwa Ali bin Abi Talib kama alivyosema Imamu al-Baihaqi alivyotaja riwaya hii, na katika vitabu vyenu Mashia iko. Ali bin Abi Talib aliambiwa istakhlifa alaina, tuchagulie, tuambie nani khalifa atakuwa baada yako, wakati anakaribia kufa. Akasema mastakhlafa Rasulullah fa astakhlifu, Bwana Mtume mastakhlafa Rasulullah fa astakhlifa, Bwana Mtume hakuteua kwamba fulani ndio atakuwa khalifa mpaka mimi nije niteue. Hii ni kuonesha kwamba hatambui kwamba eti tukio la Ghadir Khum lilikuwa ni tukio la kuteuliwa yeye atakuwa khalifa. Hatambui kitu hicho bwana, wala hakuna yoyote katika ahli bait anayetambua swala hili. Tumeelewana? Al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-I'tiqad, kwenye kitabu chake Al-I'tiqad ameeleza na kuweka wazi hadithi hiyo na kuifafanua hadithi ya Ghadir Khum. Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Al-I'tiqadi ukurasa wa 354 anasema, sawa, anasema rahimahullahu ta'ala, wa amma hadithu al-muwalati falaysa fihi in sahha isnaduhu Nasun ala wilayati Ali ba'dahu, ama hadithi ile ya man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, hadithi ya muwalat, hakuna ndani yake nas, maelezo yanayoonyesha kwamba Ali ndo atakuwa khalifa baada yake. Faqad dhakarna min turuqihi fi kitabi al-fadaili ma dalla ala maqsudi an-nabii sallallahu alaihi wasallam min dhalik, kwa hakika tumetaja kupitia njia zake katika kitabu cha Al-Fadhail yale yaliyojulisha juu ya makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutokana na hilo. Wa huwa annahu lamma ba'athahu ila al-Yaman, nayo makusudio ya bwana Mtume ni kwamba Mtume alipomtuma Ali bin Abi Talib kwenda Yemen akiwa na masahaba wenzake, kathrati shakatu anhu, yalikithiri mashtaka kuhusu yeye Ali bin Abi Talib. Yani walitofautiana kidogo masahaba kule Yaman kuhusu yeye. Wa adhharu bughdahu, wakadhihirisha baadhi ya masahaba kumchukia kule Yemen, kumchukia Ali. Fa arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yadhkura ikhtisasahu bihi wa mahabbatahu iyyah. Kwa hiyo Mtume akataka ataje ile ikhtisasi yake na mahaba yake kwake yeye Ali bin Abi Talib, wa yahuthuhum bidhalika ala mahabbatihi wa muwalatihi, na akawahimiza bwana Mtume juu ya kumpenda Ali na kumpenda Ali bin Abi Talib, wa tarki muadatihi, na kuacha kumchukia. Sawa, sababu Mtume alikuwa yuko Maka, yuko haji, ashatangulia Mtume na masahaba. Ali yuko Yemen na baadhi ya masahaba. Kwa hiyo walipotoka sasa Yaman wakiwa kidogo wana mzozo, wakapita Maka, wakaungana na Mtume na masahaba, wakafanya haji wakamaliza. Kisha bwana Mtume na masahaba wanatoka Maka wanarudi Madina, ndio walipofika sehemu ya Ghadir Khum, ndio Mtume baada ya kumaliza ile kadhia Maka, alipofika pale akalizungumzia pia jambo hilo kwamba man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, yule ambaye kwamba mimi Muhammad ni kipenzi chake, fa aliyun maulahu, basi Ali naye anatakiwa awe kipenzi, ampende asimchukie. Allahumma wali mawalahu, ewe Allah mpende atakayempenda Ali, wa adi man adahu, namchukia atakayemchukia Ali. Kwa Mtume alitaka aondoshe ule mzozo uliokuweko baina ya masahaba na Ali bin Abi Talib, na kweli ule mzozo uliondoka kabisa, hakuna aliyebakia akimchukia Ali bin Abi Talib. Tumeelewana? Basi kwa hiyo tukio hili lilifanyika Ghadir Khum, njia ambayo ni maeneo liliko baina ya Maka na Madina. Kama ingekuwa ni ukhalifa, ni utawala Mtume na utangaza, kwa nini atoke Maka aje mpaka Ghadir Khum, wakati pale Maka ndio kulikuwa na mahujaji wote wamekusanyika pale kutoka sehemu mbalimbali? Kulikuwa na mahujaji waliokuja kutoka Yemen. Sasa inakuwaje bwana Mtume amalize hija wakati anarudi yeye na maswahaba waliotokea Madina, hali ya kuwa mahujaji wa Yemen wameshaenda kwao Yemen, sawa? Mahujaji wanaokaa sehemu zingine washabaki huko. Inakuwaje sasa asitangaze ukhalifa wa Ali bin Abi Talib? Kama ingekuwa ni ukhalifa asiutangaze pale Maka, Arafa, siku ya Arafa ambao ndio watu wote wamekusanyika pale. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba sio ukhalifa uliotangazwa, bali Mtume alikuwa anaondosha ule mzozo uliokuwepo baina ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Tumeelewana? Basi sasa nyinyi mkaja Mashia mkasema kwamba hadithi hii ni dalili ya kwamba Ali aliteuliwa pale Ghadir Khum, na ndio maana sasa mkaja mkazusha hiyo inayoitwa Eid ya Ghadir. Sasa huo ni uzushi bwana ambao umeuzusha Mashia, huo ni uzushi ambao umeuzusha Mashia. Sasa huyu kijana pia katika pointi ya pili akasema, akaonesha kwamba wao wanasherehekea Idi ya kizushi inayoitwa Eidul Ghadiri, eti kuna mashehe tunafanya hivi kwa sababu jambo hili lipo katika turathi ya masufi, yuko shekhe fulani, yuko shekhe fulani amesema kadha. La haula wala quwwata illa billah.
La pili, tukio hili la Ghadiri kuitwa ni Eid al-Ghadir katika turathi yetu sisi watu wa tariqa masufi lipo hapa na kitabu kinaitwa As-Siddiq al-Akbar wal-Imam al-Abar Ali ibn Abi Talib alayhi salam cha al-Allama al-Habib Abi Bakr al-Adani al-mashhur mufakkir al-Islam.
Sasa wewe kijana una matatizo, na hili linaonyesha wazi namna gani unavyozungumza kwa kutafuta maslahi tu ya kidunia na majority ya watu. Kinachoendana na matamanio ya nafsi yako unakisimamia, hata kama ni batil, maadamu unakitaka unakikubali na kukisimamia hicho. Lakini kingine ambacho kwamba hakiendani na matamanio ya nafsi yako unajikuta unapinga. Sasa hapa unaonesha kwamba kumbe ninyi mnasherehekea idi hii ya kizushi eti kwa sababu kasema shekhe fulani wa kisufi. Unajisahau kwamba ni wewe huyo huyo siku za karibuni ulizungumza, siku za karibuni ulizungumza ukasema kwamba watu katika dini hii sio hoja.
Si hoja, yani katika Uislamu mtu si hoja.
Watu katika dini hii sio hoja, haifai kufuata shekhe fulani kasema kasema. Ni wewe uliyesema haya, na ukasema kabisa kwamba ukifuata watu kwamba eti unafuata kitu kwa sababu ya nyuso za watu kwamba ndio haki, utapotea.
Lakini ukitaka kuitambua haki kupitia nyuso za nini? Za watu, ushapotea shekh. Ushafanya nini? Ushapotea. Ukitaka kuijua batil kuangalia nyuso za watu, ushapotea. Kwa sababu binadamu hao, hakuna binadamu aliofanya nini? Aliokamilika.
Uliyesema haya. Sasa inakuwaje tena leo unakuja kutuambia kwamba Idi ya Ghadir ni Idi watu mnasherehekea eti kwa sababu kasema shekhe fulani? Tulitarajia kwamba utaleta aya, utaleta hadithi. Sawa, ni mahala gani kafundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba watu washerehekee hicho kitu kinachoitwa Ghadir? Hakuna kitu hicho, wala huwezi kulikuta swala hili kwa Ali bin Abi Talib, sababu hii Ghadir ilikuweko katika Hajjatul Wadaa, si ndio? Sasa baada ya kufariki Mtume walikuwepo akina Ali, masahaba walikuweko, hao Ahlul Bait walikuweko. Ni mahala gani walisherehekea Ghadir Khum? Hakuna swala hilo, ni jambo ambalo mmekuja kulizusha Mashia. Kwa hiyo hili halipo bwana, haliko, ni uzushi wenu huu. Na ukadai ukaonesha kwamba labda kwa sababu kuna hiyo hadithi ya Ghadir Khum. Sasa hadithi ya Ghadir Khum tumeshaona maana yake nini, na hiyo si dalili ya kwamba eti sasa ndiyo maana yake sasa watu wazushe kusherehekea siku ambayo kwamba Bwana Mtume alitamka hayo maneno katika sehemu ya Ghadir. Mtume aliyazungumza yale katika eneo hilo na yalishakwisha na hakuna idi. Kama ingekuwa ni mambo yanakwenda kwa rai, basi ile siku ambayo aya iliposhuka alyawma akmaltu lakum dinakum, siku hii ingekuwa na haki zaidi ya kuwekewa sherehe kubwa, idi kubwa kabisa, ingekuwa ni idi kubwa kuliko hata idi ya Fitri na Idi al-Adha. Kuna siku kubwa kama siku ambayo Allah ameshusha aya akasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeikamilisha dini yenu. Bila shaka hiyo ni siku kubwa sana, lakini mbona hakuna Mtume hakusema watu washerehekee, masahaba hawakusherehekea, Ali hakusema tusherehekee, na hiyo ni siku kubwa sana ambayo inazidi ukubwa wa siku ya Ghadir. La hawla wala quwwata illa billah. Ukitaka kujua kwamba mambo hayaendi kwa rai, tizama masahaba, tizama masahaba kama alivyonukuu al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake. Ametaja riwaya Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake sambamba na kuitolea maelezo hiyo aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, hadithi maarufu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alifuatwa na Myahudi, sawa eh?
Alifuatwa na Muyahudi, akaambiwa, yani yule Myahudi akamwambia Umar, kuna aya katika kitabu chenu, lau alaina ma'ashara alyahud unzilat, lau kama aya hiyo ingekuwa imeteremka kwetu sisi Mayahudi, basi tungefanya siku hiyo kwamba ni siku ya kusherehekea, ni siku ya Idi kubwa kabisa. Akamuuliza aya gani? Akasema ni aya inayosema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeikamilisha dini yenu. Sawa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, wallahi, akamwambia ninajua siku iliyoteremka aya hii ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na ilimshukia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Arafa, akiwa katika mlima wa Arafa. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wanatambua siku hiyo, lakini hawakufanya swala hili kwamba sasa kila ikifika ile siku iwe ni siku ya Idi kubwa, kuonesha kwamba mambo hayaendi kwa rai na maoni. Sasa hii ya Eidul Ghadir ni maoni na rai za Mashia, wala si ndani yake hakuna maelekezo ya Allah wala maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna, bali ni katika sikukuu za kizushi kama wanavyoeleza wanawachuoni. Ukirejea kwenye kitabu kinachoitwa Al-A'yadu wa Atharuha ala al-Muslimin cha Ad-Doktor Sulaiman bin Salim As-Suhaimi katika ukurasa wa 399 anasema al-mabhathu al-ashiru, mabhathi ya 10, al-ihtifalu bi'Eid al-Ghadir, ni kusherehekea sikukuu inayoitwa Eid al-Ghadir ya Kishia. Hiyo ni katika mambo ya kizushi hayo. Wa yakunu al-ihtifalu fil yawm ath-thamin ashara min Dhilhijjati wa huwa ahadu a'yadi ar-rafidha, na inakuwa kusherehekea huku siku inakuwa ni siku ya 18, ni tarehe 18 katika mwezi wa Dhulhijja, nayo ni moja katika idi katika sikukuu za Mashia allati tahtafilu biha, ambazo wanazisherehekea. Wayazumuna anna fihi hadathat alwasiya, na wanadai madai ya uongo kwamba ndani yake ulitokea wasia biliwilayati li Ali, wa kuchaguliwa Ali kuwa ndio khalifa radhiyallahu anhu, madai ya uongo kabisa hayo. Akaeleza almatlabu alawwal, matlaba ya kwanza, matahtufila bihi, ni lini ilianza kusherehekewa idi hii? Akasema awwalu man ihtafala biidi al-Ghadir huwa Muizzu ad-Dawla ibn Buwaihi, wa kwanza kabisa aliyezusha hii idi ya Ghadir ni mtu mmoja aitwa Muizzu ad-Dawla ibn Buwaihi, sawa, katika mwaka wa 352 bi Baghdad, katika mji wa Baghdad Iraqi, huko ndiko ilikozukia huko, sawa. Qala adh-Dhahabi, amesema al-Imam adh-Dhahabi katika matukio ya mwaka 352 asema wa fi 18 Dhilhijjati amilat ar-Rafidhatu Eid al-Ghadir, katika mwaka wa 300 anasema katika siku ya tarehe 18 mwezi wa Dhulhijja katika mwaka huu wa 352 ndipo walipozusha Mashia Rafidha Eid inayoitwa Eidul Ghadiri, sawa. Wakazusha, wakawa wanakwenda mpaka kuswali swala za Eid, wasallu bisahara salat al-Eid, wakaenda wakawa wanaswali mpaka swala za Eid majangwani. Ni uzushi huu umezushwa na Mashia bwana, wala si katika Eid za Kiislamu. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.